Na wachana na bwana yangu kabisa.
Na mimi nimesema simuachi.
Nakwambia utaachana na bwana yangu, nasikia?
Nini? Nini? Nini?
Check you dem.
Nini?
Where? What the fuck you mean? Where?
Hey, we. Guys, this is Raf and welcome again to the Raf Official ama The Raf Show. It's a new day manze, tumekuwa kwa pilika hapa na pale but sehemu yenye tuko pia sehemu nyingine hapa imetulia, kuna reason why tuko hapa. So guys, I hope mmewatch hizo videos zenye tumekuwa tukiupload. Kama hujawatch, kimbia pale hivyo uweze kuwatch, uweze kujua tumefikia wapi. Watu wengi wamekuwa wakisema, "Hey Raf, sijui this thing yenye unafanya follow up utaland mahali pabaya." No. Acha tu tufanye na in case kuna something bad tutajulishwa tu, tutajua. Na watu walikuwa wanasema sijui Raf, si mlikuwa mapumziko, mapumziko tuko na tuwezi kaa tu hivyo, lazima pia tutafute. So niko hapa na Mchisaka na guys, make sure that you like the video, you share the video, you subscribe also. Support us, we road to 10,000 subscribers kwa official, The Raf Official. Na The Raf Show ile hiyo main channel tuta resume very soon wakati Mtume Aziz atasema Raf go back to the mission. So tuko hapa na tuko na Chisaka, nimpe time kwanza aweze kuongelesha.
Yes, hello guys, welcome our people. Welcome again. So guys, venye Rafa amewaambia tuko maeneo, tuko kwa ground, tuko live. Leo ni kuchambua chambua. Hii likizo tunataka tufanye kila kitu ikue fine. So Azizi ndo alitupea hii likizo before tuende kwa mission, but we have hatuwezi tukaa hivi hivi, tukae tu kwa nyumba hivi, but we have to settle these things. So mi sina mengi, Rafa atawaambia why we are here, the reason why she is here.
Maybe sio shiba na umeanza kuharibu English na Oga alikuwa na wakati wa Oga ulikuwa unasumbua.
You are here.
So guys, hapa manze leo niko na mgeni na sijui simjui ni nani. Amekuja tu by the way amekuwa akinipigia simu but nikasema tu acha nimuite mimi ni nani pia na udaku lazima tu record. So mimi sijui ameniita nini, ndio nataka nimuulize then tuelezee, tusikize si wote tujue tutaanzia wapi kumsaidia ama yeye pia ako na issue zake. So cameraman, tusonge na huku. Acha nikae na hapa hivi. Mambo uko fresh?
Poa. Poa.
So guys, huyu ndo lady mwenye amenicall ameniambia mimi pia sijui hata sijui namba yangu ametoa wapi, unless unakuwa na namba yangu, umetoa wapi namba yangu kwani?
Si kwa nini tu kustock stock nione where you get this. I don't know the videos and stuff, yeah.
Okay. Now, okay. Unaitwa nani? What is your name?
Okay, my name is I'm Tracy. Yeah.
Tracy.
That's my name.
Tracy from? Ama wewe si wa Nairobi ama wewe si wa Kenya?
Ah, mi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya?
Yeah, mi ni Mkenya.
Oh. Now, Tracy. Tracy umenipigia simu ukaniambia Rafa unataka kuniona then sijui mbona umenipigia simu, mimi sikujui, ndio nimekujua leo.
So, to be honest, mi nimekuwa ushago, sawa?
Mko ushago?
Eh, nimekuwa ushago kwa mam, nilikuwa nimeenda kwa mam at least kutembea kumvisit hivi like 4 months ago.
Oh.
Yeah, like 4 months ago.
Sasa umekawia ushago na mbona hukui mweusi? Watu wa ushago wana Oh.
Ni kujimaintain. Eh, inabidi.
Ama mtu wako ndiye anakumaintain vizuri.
So that's why I'm here.
Oh. Okay, tuambie basi.
So, nikiwa ushago niliona YouTube. I was just scrolling my phone. Nilikuwa YouTube and stuff. So I saw a video of my person with some two stories. Unaelewa?
Eh, nakuelewa.
In your video, like
Video, okay.
video yako, sijui ni content mlikuwa mnashoot ama ni nini.
Okay, endelea tu nitakujibu tu.
So yeah, hiyo ndo kenye nimekuja hapa kufind out kama ni serious ama ni content.
Mtu wako ni nani?
Anaitwa Vincent.
Sikia. Vincent?
Huyu Vincent huyu mnasikianga kwa Citizen Vincent Ate ama nasema Vincent mgani? Sielewi.
No, the Nigerian guy you took a video with.
Unasema huyu Mnigeria?
Eh.
How? Ati ni mtu wako aje?
Ni mtu wangu. Actually, we are married. Like, he's my husband.
Acheni jokes bwana.
He's my husband. So I'm here to find out if ni content mna shoot ama ni kitu serious, because I saw you guys even mlikuwa mmemwendea hadi kwa airport and I'm like, the fuck do you mean?
Ah, that guy, mimi hata sijui nitakwambia nini. Wewe ni mtu wake.
Yeah, and we have a kid.
Ai, aje sasa. How?
Kid.
Na
Au uko sure tu?
tuliambiwa ana mke, ana watoto eh.
Okay, sawa.
Anyway.
Wewe ni mke wake.
Yeah.
Mko na mtoto na yeye. Mtoto ni miaka ngapi?
Mtu yako 3 years sahi.
3. Maanisha mmekaa na huyo jamaa more than 3 years.
Yeah.
Na kuna swali. Alikuwa Kenya lini last?
Alienda, like, si niliendanga ushago like 4 months ago. So alienda a week before niende because tulikuwa tumeongea naenda kwanza kwa mom, akienda I'll go to my mom's place.
Okay.
I spend the hiyo time juu nitaboeka na niko na mtoi, unaona ni mdogo. So niende kwa madhe nipate hata skills za mtoi juu ni first mtoi wetu, unaona.
Okay.
Eh.
So alikwambia anaenda wapi?
Nigeria.
So alikwambia anaenda Nigeria kwa familia yake.
To his family.
Na akija akirudi Kenya alikwambia anakuja?
Eh, aliniambia he was supposed to come on 18th.
18.
Sawa? Yeah, date 18.
Ilipata kama uko Nairobi tena?
Sikukuwa around, nilikuwa ushago. So venye niliona hiyo video ndio nikakam.
Okay.
Unaona?
Okay.
Niliharakisha because I don't know if ni, you know how a woman can be. Ukiona mtu wako kwa hizi vitu uko like, okay, is this truth ama ni jokes tu, una get?
Yeah.
So I had to come. Nikaenda kwa hao yetu nione kama ako kwa nyumba, but apparently hayuko kwa nyumba.
Hao, ngoja ngoja ngoja. Hao yenu aje? Hao ulienda kwa hao yenu?
Eh.
Ile yenye tulikuwa jana, tulikuwa sijui juzi tukakona hao, hiyo nyumba si ni
No, you're talking about that house in a matchbox yenye mmehang sijui nguo, like, no. That's not his house. We have a house.
ile
We have a house together.
What do you mean hiyo sio nyumba yake?
Hiyo si nyumba yake. Hiyo si nyumba yake. I don't understand actually. I don't understand.
Kama hiyo si nyumba yake kwani?
We have a house together. So tulikuwanga tumeenda kwa hiyo hao. Yani mi peke yangu ndo nilienda kwa nyumba nikidhani ako kwa nyumba juu niliona YouTube hizi content and I'm like, is this a content ama ni serious? So nikaenda kwa nyumba confirm. But nikapata hata vitu zake haziko kwa nyumba. Venye niliacha nimefunga ndio hivyo ndio kuko, and I'm like, the fuck do you mean? Kwani you're playing with me?
You mean vile alitoka, vile alikuja Kenya hakuja kwa nyumba direct, ameenda kwa ile nyumba yenye unasema hiyo ndogo hiyo yenye sio yake.
Na nilikuwa nimemwambia I'll be coming on a December, so unaona. So I don't understand mbona yuko kwa nyumba.
So okay, after wewe kuona hizo video, did you call him?
I did. But hashiki.
Okay. So
Sometimes ana respond, ananiambia kwa nyumba tu, busy busy online nini nini.
but hujamueleza mambo hii story unaniambia hapa hivi watu muona?
No, I did not ask. I just wanted to confirm it myself. Eh, ndo sikue, unajua, you know how men can be, like you men. Anyway, hebu nisiongee sana.
No, sio sisi.
Na nikuulize, huko Nigeria wanajua nyinyi ni bibi na bwana ama hii ni ya Kenya tu?
They do, si ati wajui, unaona? Because sasa mtoto watarukaje mtoto na mtoto ni wao.
Anashughulikia mtoi.
For the past 4 months I've been struggling with my kid. Hajakuwa akishughulikia mtoi. Yani mimi ndo na struggle na yeye tangu niende kwa madhe, like ameniachia everything. So yeah.
Unajua tulipokuwa kwa ile nyumba we saw four, three, three, akona simu ngapi wewe unamjua?
Ako na simu tatu. Eh.
Alitupea simu moja.
But si alitupea simu moja. Na
Kumaanisha tungeangalia hizi simu zote tungekupata hapo.
Yes. Ako na simu tatu. Tatu.
Na kwani hiyo nyumba ni ya nani? Yenye mnasema ati hapo.
Hajui hiyo nyumba ya nani sasa hivi. But that guy kwa ile nyumba vile tuliingia nyumba haina kiti. Iko tu na kitanda ni bed sitter. And this girl, huyu msichana mwenye naona alikuwa hapa alikuwa anaitwa Felista, yeye ndo huyu anasema huyu jamaa ni jamaa wake.
Are you guys for real?
Yeah, anasema huyu ni boyfriend wake. Then huyu mwingine mwenye alikuja, mwenye niliona ni kama na hug, mara si pia tulishtuka hatukuwa tunaelewa chochote juu alisema ni marafiki.
Wait. Akona sasa hao wasichana wote wawili ni wake ama
Sisi hata hatujui.
Si alisema wake ni huyu
Mwenye tunajua ni huyu Felista huyu.
huyo ndio wake?
Pastor.
Huyu ndo tunajua ni wake. Huyu mwingine bado hatujachunguza vizuri.
Hadi mamake ameenda mpaka kwao.
Hadi mamake huyo msichana.
Sasa sijui kama ni ukweli cause mimi sielewi venye mamake alikuwa hata anaongea.
Well, okay. Okay, can I just want to see this lady. Ni we talk 1 2 3, you get like I want to face her. We talk like women to women, like so unanielewa?
You mean unataka kuona Felista ama
Eh, nataka kuona huyo Felista tuongee na yeye.
sasa kama unaona aje tumuite ama tuache tu?
Because we can't start fighting or arguing because of a man. No, me I just want to talk to Felista first.
Tutampigia. Tutampigia.
Huoni kama hapa vita itakuwa hapa? And you love that guy.
Definitely, I love that guy. We've been together like 5 years now. Juu nilipata mtoi 3 years ago. So yeah, we started the 2 years, then nikapata mtoi. Sasa sijui, like I don't understand him nowadays.
Na so amekuwa akikuja Kenya, okay, mmekuwa hapa Kenya but sometimes anarudi kule.
Anarudi anakam.
Wewe huoni kama labda kuna bibi mwingine huko Nigeria?
I don't think so. But I don't know. I just want to know this Felista. Huyu wa Kenya, huyu wa Kenya.
Okay. Okay guys, tutakutana in a bit. Wacha tu call Felista tuweze kujua kama ataweza kuja. Obvious anatoka tu huko kwa huyo jamaa juu tulimwacha huko. Sasa mtatungojea tu dakika, msiende mbali, subiri tu dakika kidogo tu tumcall, then we will be back. Welcome back guys. So tumemcall, tumemsubiri and nishampinia location na ameniambia ako almost akishafika. So guys, kitu naomba mtuweke kwa maombi, hatujui chenye ita happen hapa hivi. Hawa ni watu wanafightia bwana mmoja na bwana mwenyewe si wa Kenya, but ako na mtoto na huyu mtoto wako anaitwa nani huyu mwenye uko naye na huyu Nigeria?
Junior Ogochukwu.
Oi, umempea jina ya Kinigeria?
Sasa si ni babake. Sasa tutafanya aje?
Oh. Ugochukwu. Unasema Junior.
Junior.
Sawa, haina mambo na umemwacha hapo.
Ako kwa shushu yake.
Oh. So guys, we thank manze, we thank you so much for being patient. Tumengoja sana. Lakini manze mtuweke kwa maombi, hatujui chenye ita happen. Kitu yenye iko, I hope hauna pressure yoyote.
Sina pressure, nataka tu kujua Felista ni nani.
Taka ndio sha.
Ni girl tu.
Raf, the last time nilikuona
Huyu ndio Felista.
Ah?
Huyu ndio Felista.
Ah, si ati mpigane.
Tulia tu.
Ai, mnataka kupigania nini sasa?
ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Naona tu mnataka kushikana hapa mashati.
The last time Raf ulikuja kwa nyumba yako. Ni nini mbaya? Mbona umeniita?
Ona, ona, ona.
Are you Felista?
Tafadhali, tafadhali. Kana kwanza, kana kwanza.
Okay.
Wewe ndo Felista. Wewe ndo Felista. Hata
Unatoa wapi hizi mbegu za mahindi unaniletea hapa?
Wow.
mbegu za mahindi.
Mi ndo mbegu ya mahindi.
Felista, hujajua nini nimekuitia hapa.
Hey.
Tena umeniita tu. Ai, mi Rafa, bedhi unanichokesha. Unajua nimetoka mbali.
Sikiza, iko hivi.
Of all the things. Anyway, endelea.
Sikiza, iko hivi, iko hivi. Kuna huyu hapa, mimi hata mimi simjui. Pole kwa kukuchokesha, but mimi pia simjui. Mimi pia amenipigia simu ati ni kuna something yako nayo. And inakuhusu wewe about the Nigerian man.
Tena. Hey, Rafa uchoki, umetoka Chris, umeenda Nigerian guy. Tena Nigerian guy amfanya.
Haya, ndio huyo.
Unajua bedhi sijakuwa na yeye, nimetoka shule, sijakuwa na yeye.
Ni sawa, lakini This is the, sijui nikwambieje. Si unakumbuka tu kuangalia simu zote.
Mm.
Una
Ah, zote unamaanisha zote aje?
si akona alikuwa na simu tatu hapo hivyo.
Tatu.
Si alikuwa na simu tatu hapo kwa hiyo nyumba. Na tuliangalia simu moja, hatukuangalia simu zote. So this lady, yeah.
What do you mean simu tatu? Mbona mimi sijakuwa nikiziona ama like
Because you are not his wife. Oh.
kwani who is the wife?
Yani I mean, wewe ni wale hoes wake, mnacheza na yeye, anacheza na akili zenyu na mko kwa matchbox.
Are you the wife ama?
Mnaongea tu, oh, ujali unaingizwa box kwa matchbox.
Kwani wewe unaongea kama nani? Why are you talking? Why are you talking like that?
I'm the wife to that guy.
Wife.
Sawa? I'm the wife to that guy.
Where is the ring? Uh-huh. You are married.
We even have a kid.
A kid doesn't mean anything.
Sawa? Ah, you in school?
Mm-hmm. No.
You in school?
No.
Oh my God, huyu ni comrade. Huyu ni comrade. No wonder anataka bwana yangu atumie pesa za bwana yangu.
Mm.
Ishe. Anyway.
Wewe kama uko na bwana, mbona you have not monitored your bwana ujue yako aje yako? Mm.
Sasa anyway. Ebu talk to me
Unajua wewe Raf, so nielezee, mimi sitaki drama by the way, nimechoka.
like the fact
Unajua
I'm so tired.
of all the things.
yani nakwambia huyu ni mke wake amenipigia simu akiniambia ako na mtoto na huyu jamaa.
Anyway, Kai.
Mimi pia sijui, aliona video akanipigia simu kwamba nini inaendelea.
Ako na mtoto.
Ako na mtoto na huyu msee. Na huyu msee, si uliniambia huyu msee ako tu sawa, mama yako alisema huyu jamaa ako clean, hana mtu yeyote.
Si mliona na mkaona hadi simu mkasikia evidence
Simu tuliangalia moja.
Wait, uliona simu ngapi?
from the mother.
Ako na simu ngapi?
Mi niliona simu moja and then hizo zingine zenye ziko hapo like sijaziguza.
Thank you. Unaona hizo simu mbili zenye hujaziona? Enda uziangalie.
Mm-hmm.
You will find me there.
Okay.
You will find me there. Yeah. Kama hajakubali ushike, mama, I'm so sorry.
Ai, mi aki I'm so confused here.
Anacheza na akili yako.
Na kwani ai, Raf aki unanichokesha akili, mi nimechoka.
Hey.
Hizi ni gani?
So wewe umechukua bwana wenyewe. That guy.
So that's why
Nimechukua.
this man nimekuwa nikistruggle na mtoi of this like 4 months now, amekuwa tu akinipeleka hivi hivi, nikimwambia mtoi anadai kuingia shule, ako tu na shughuli zake. Yani he's not straightforward. Shit.
Sasa wewe mimi naingilia wapi?
So ni nyinyi maho wake, what the hell?
Mimi naingilia wapi hapo?
Na wewe Felista, nilikwambia tu vizuri ukiwa na mamako.
What?
Huyu mtu ako na bibi na ako na bibi. Ukasema oh, mamako akakutetea, mamako akamtetea, huyu akamtetea. Ona sasa ndio
Sasa ningedu nini?
Sasa si wanaona zobu zobu hapo, wanaona ni
hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Na
Ningedu nini?
sawa.
nilikwambia
Mwambie mambo na nyumba,
Ningedu nini Raf?
It's okay.
mwambie mambo na nyumba.
Yeah, we have a house. That is not our house. We have a house.
Na sasa kama mko na nyumba, si unge stick to your house. Ni nini mbaya?
Sasa mwende mkae na bwana yangu kwa matchbox na akona nyumba yake na mtoto na bibi.
Ehe, kama ni matchbox, wache tukae tu kwa matchbox. Wewe uongoje bwanako kwa nyumba. Wacha si tukae kwa matchbox.
Never. Siwezi kubali muendelee kukula school fees ya mtoto wangu. Siwezi kubali.
Oh my God.
Ah, ah. Can never be me.
Sasa wewe uko comfortable ukiwa kwa ile kale kanyumba. Unajua ile nyumba si nyumba yao jamaa. Huyu jamaa amekupeleka hapo akikwambia hiyo nyumba ni yake.
See, he has plans to get another house.
Oh my God.
unapelekwa tu kichinjio.
Says who?
And you are just okay. Yani
Kwani Raf, tukiongea ukweli, we ulianza wapi? Where did you start?
no, yani wacha hivyo.
That.
Yani uko tu sawa vile unaambia huyu a stick tu hapo kwa hiyo nyumba yenye yako, angoje huyu bwana arudi.
Me as for me naweza mwambia tu stick tu hapo because me I don't even see the meaning of all this.
Yani you share
Kama mimi niko kwa matchbox, shida yako ni gani? Sote mimi niko kwa matchbox.
the husband.
And I'm very sure that matchbox is not yours, ni yake. Si amelipa rent.
Na si ni yake, kwani mimi nataka niende kwa nimlete kwa nyumba yangu yenye niko shule ama unataka nimpeleke wapi?
Sasa sikia. Wewe hata ujali, haujali, unaenda tu kwa matchbox.
Unataka nijali nini?
Si hata uchukue hata kimtu.
Na wewe ukiangalia huyo mwenye anapeleka watu kwa matchbox, ulimwangalia aje?
Yaani unaenda, hebu acha niachane na us, we have a house and we have a life to live. Na tuko na mtoto. We are well off, my guy, sawa? We are so fucking well off.
Who is not well off? Who is not well off?
Mnaishi kwa matchbox na mtu wangu. Can't you get
Do you know me? Do you know me?
Okay.
Do you?
Yes.
You don't.
You're the hoe to that nigga.
Do you know my whole life that you are saying that I'm not well off?
I don't give a fuck about it. Hizi ni nini umeweka kwa meno?
Okay, don't give it. Don't give it.
Hizi si ni zile mabati fulani naona.
Na hizi ni nini?
What the fuck do you mean?
Hizi ni nini umeweka? So huwezi kaa natural.
This is fucking piercing, bro. Duh. Ha.
Sasa niwaulize.
Hey, Jesus.
Okay, wait, wait.
Hey, guys.
Huyu
Mimi mtaniua. Jesus.
husband, huyu this guy, mwenye anasema unajua nyinyi watu hamjui mtu vizuri. Ni kama hamjui. Wewe umesema mamako alishakwambia ati kaa na huyo jamaa, kaa na huyo jamaa, ukampea roho yako sasa ukaamua tukae naye, si ndio? Huyu naye ako na mtoto naye ni 3 years. Mtoto ni 3 years. Unaona?
Sasa mimi ameniambia mtoto ni 3 years. Na wamekaa naye sasa
Kumaanisha
Yake I'm just not.
wameshakaa naye for long.
hata ni kumaanisha hata mama yake acha tu mchango enda Nigeria.
Sitaki hizi
Ni kama kuna
Because how comes kama huyu alishaenda Nigeria, tena mama yake aenda sema ati Nigeria sijui ako na mtoto nini, kuna mpeana bibi huko. Hiyo inakaa complicated. Hata mimi sielewi.
unajua hapa mna complicate things. Huyu wewe, okay, tuseme
mnanichemsha akili guy.
Wait, so you live with the man in the house with him? Mnaishi naye?
Mimi niko na nyumba, niko shule bado, nikiwa off, nikiwa kama sina classes naendanga kwake.
And kama uko classes na ujaenda, you don't know what he's doing and you're just comfortable.
I don't mind. I don't mind.
Anakupeanga pesa?
I don't mind. Niko na pesa zangu.
Akupeangi pesa? So you are there for the
Nikitaka of course ananipea. Nikitaka. Ananipea pesa, still niko na pesa yangu.
mnapendana, mnapendana, mnapendana.
Yeah, I love him of course.
Oh my God. What about the other shori I saw? What about the other shori?
Huyu hata usitaki kujua mambo zake.
And you're just aki wasichana guy, wasichana wanate yeah. Mnadanganywa huku nje. Eh?
Okay,
Ama pia unataka mimba ya Nigeria.
Mnadanganywa huku nje manze guy.
Eh, hivyo pia mimi sikuingilia kwa watoto.
okay, mbona huoni kama huyu jamaa anakutumia?
We, like sa rough.
Unatumiwa.
Mimi hii kitu like
Unatumiwa this guy anakaa mpole ndio, lakini kumbe ako na bibi. But ni kama amerentisha ile nyumba pale hivyo ya kupeleka wanawake hapo, kama huyu ajui, but sasa bahati mzuri amejua.
Chemba.
unajua mimi hii kitu hata sasa sijui ni blame nani, sijui ni blame mamangu, sijui ni blame nani, because mamangu ndo si tulikuwa na wewe, mamangu akiniambia, "Oh, he's a nice guy. Oh, amenileta kwake sijui tukue."
Kwani mamako ndo alikuintroduce kwa the guy? Mamake ndo alimuintroduce kwa the guy?
Ndiye alituambia hivyo.
What the fuck? Kwani your mom does hookups to the kids?
Na Tracy,
Raf, I'm tired by the way.
Eh, kwani tuko Kenya gani siku
Tracy,
I'm tired.
hizi? Vitu
Tracy, Tracy,
Mimi nimechoka by
zimebadilika.
Tracy, Tracy, wewe unapenda huyo jamaa Vincent, unampenda Vincent.
the way.
Actually, he does love me. Tunapendana. 5 years of marriage is not a joke.
Mimi aka Raf, inaweza kuwa fiti sana ukileta huyu mtu mwenyewe hapa.
It's not a joke.
Atuambie shida ni gani.
So wewe kwa hivyo
Maybe I am not the only one. Maybe ako na chemba ingine huko yenye inaitwa Matchbox.
kumaanisha wewe okay, saizi hutarudi huko, uendi huko saizi.
Mi sikuwa kwake na sikukurudi, sirudi kwake. We have just been communicating. Sijaenda kwake venye tuli the last time yenye mlinifuata, yeah. Ndo nilitoka huko.
So hujarudi huko.
Tumekuwa tu tukicommunicate.
So ulilala huko. Basi
It's obvious tu.
Na usimwambie umeniona. You just act cool.
Of course, siwezi.
Akikuongelesha, just act cool. I don't want him to know that I'm around.
I want him to come here and
I just don't want. Kindly.
Hapa
Rafiki, mmeniconfuse sasa, hata sijui nitafanyaje. Sasa mimi nitaenda kufikiria ni
sasa nyinyi mna okay, Nigeria mmekuja Kenya. Unajua huyu jamaa, acha niwaambie. Okay, he is your husband, eh? But sisemi kwa ubaya. Sijui umekaa naye hiyo miaka 5. Nini mshaona kitu mbaya kwake?
Imagine this guy, yani ako tu sawa, si ati ni mbaya, you get. Mi sijui ametoa wapi hii mentality ya kucheza na wasichana. Mi sijui, I don't understand. Sijui ni juu nimekuwa mbali ama amekuwa mbali, I don't know. Mi sielewi by the way. Simuelewi kabisa. Na tukiachana tuliachana tukiwa sawa kabisa.
Ni maajabu.
maybe hadi I'm not the only one. Maybe unachezwa hadi na huyu mwenye alikuwa anajua hapo.
Wewe kwanza ujiulize walijuana aje na Andy?
I just want to meet that man.
Kwanza wewe ndio ujiulize ile swali. Unajua kuna hizi vitu. Alijuana aje na Andy?
Hata hiyo story yao it doesn't even make sense. Ati kwa club. Kwa club na mtu ako na Christian sijui groups kwa simu yake.
Kwa klabu.
Cathedral.
Aje.
Anasema ati they met with that girl kwa club.
Nowadays he goes to the club.
And he has Christian nini groups in the phone na unasikia anaenda
Hakuwa anaenda club.
What the hell?
club.
Hey, Kenyan ladies.
Even me, I didn't even advocate for that story. Hiyo ilikuwa like
Hey. Mko sure mjaeka mtu wangu kwa chupa? Naogopa siku hizi.
Kwa hivyo kumaanisha sasa
yake I'm so tired.
Hey, mmeweka mtu wangu kwa chupa nyinyi sasa venye naona.
Sasa
That man is humble. I don't, mi simjui hivi by the way, simjui hivi. Na wachana na bwana yangu kabisa.
Na mimi nimesema simuachi.
Nakwambia utaachana na bwana yangu, nasikia?
Nini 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 nini?
Oh, check you them. Where? What the fuck do you mean? What?
Hey, we.